Orodha ya kampuni zilizotangaza kusitisha biashara zake nchini Urusi imezidi kuongezeka na sasa idadi ya kampuni hizo imezidi 40 baada ya Coca-Cola na Pepsi kutangaza maamuzi yao kutokana na uvamizi uliofanywa na Urusi nchini Ukraine. Kumekuwa na shinikizo kutaka kampuni za biashara kuchukua hatua kama ishara ya kupinga mateso wanayopata wananchi. Kwa upande wao, Pepsi imesema itasitisha kuuza kinywaji na kufanya uwezeshaji mwingine, lakini kampuni hiyo itaendelea kuuza bidhaa muhimu zikiwemo maziwa na chakula cha watoto. Pepsi ambayo imekuwa ikifanya kazi nchini Urusi kwa zaidi ya miaka 60. Wakati Pepsi na Coca-Cola wanafanya hivyo, kampuni ya Yum Brands YUM ambayo inamiliki migahawa ya KFC, Pizza Hut, Taco Bell na The Habit Grill imesitisha uwekezaji na maendeleo yote ya migahawa yake nchini Urusi. Hatua hii inatokana na uamuzi wao wa kusimamisha uwekezaji na ukuzaji wa migahawa nchini humo na kuelekeza faida zote kutoka kwa shughuli nchini Urusi kwa juhudi za kibinadamu kwenye vita ya Ukraine. Yum ina takriban migahawa 1,000 ya KFC na maeneo 50 ya Pizza Hut nchini humo, ambapo taarifa ya kampuni hii imesema kuwa mingi kati ya migahawa hiyo inaendeshwa na wamiliki wa kujitegemea.